Bana, mapenzi ni kikohozi, wanasema hivyo. Hili ni moja kati ya jambo lililovutia na kukonga nyoyo za watu wengi sana baada ya Diamond Platnumz kufanya hii press yake, ambapo alikuwa akizungumza kidogo na waandishi wa habari, lakini tukio lenyewe huenda halijatrendi sana kama hii picha ya mwanamama huyu pamoja na Diamond Platnumz, vile ambavyo vitu vilikuwa vikienda. Wengine wanasema liko jambo, lakini kila mtu amekuwa anazungumza na kwake. Na of course pia utafahamu mambo kibao kutokea hapa hapa Hot Chamber. Kubwa zaidi ni vile tu ambavyo watu wanasema mume wa huyu mwanamama hapa pembeni eti sijui yu hali gani uko aliko wakati mambo yakiendelea hapa. Nimesema nitakujuza mambo kadha wa kadha, and of course inawezekana wewe pia ni moja kati ya washikaji ama watu ambao umelitazama vizuri hili tukio, lakini uko unajiuliza what is going on. Na sasa hivi kupitia kwenye mitandao yetu, hizi ni moja kati ya picha ambazo zina trendi sana. Bi mkubwa bwana akiwa amevutiwa sana kwa karibu na bwana Diamond Platnumz. Kwa kumbukumbu zangu vizuri, baadhi hata ya wafanyakazi wa karibu na Diamond Platnumz wamekuwa wakisema jamaa ni kama mshikaji fulani hivi ambaye hazoeleki zoeleki ovyo, hata ukishinda naye siku nzima unaweza ukashindwa kumzoea. Yuko hivyo Diamond Platnumz. Official 6 Manda wanasema huyo dada wa kulia haamini kama huyo ndiyo Diamond. Kiufupi hayaamini macho yake kile ambacho anakiona. Abdulhamidi unasema mdada hapo kando anampa macho ambayo si ya kawaida bigi yetu. Nimesema amezungumza mengi na haya ni machache kati ya mengi ambayo yanaandikwa kupitia jumbe za kwenye hizi zinapatikana kwenye page nafikiri pale ya Airtel, ambapo Diamond Platnumz pia alikuwa akizungumza machache leo, lakini picha iliyo trendi ni huba zito ambalo linaonekana kwa mwanamama huyu aliyekaa pembeni yake. I told you yako mengi yanatafsiriwa, lakini fahamu tu ya kuwa wapo baadhi ya binadamu au mama zetu, kaka zetu pia ambao kumtazama mtu hivi ni kawaida sana, wala si hivyo ambavyo watu wanakuwa wanafikiria. Ukitazama kwa uzuri kabisa jicho la mwanamama bana, watu wanasema linaonekana lilikuwa na jambo. Vashilino unasema neno moja kwa mume wa dada wa kulia huyu. Nimeona watu wengi mnamtazama tu huyu dada, nikasema why not, mimi na wewe pia tusizungumze hapa. Mzee Minja bana anasema mbona mtu karegea huko nini, dada hayuko hewani kabisa, kazama kitambo. Stambua Cosmas anasema huyo bi mkubwa vipi, mbona anacheka cheka ovyo hapo pembeni, anatabasamu lakini jicho limemregea rege. Zoo Cutie unasema jaribu kuvaa kiatu cha mume wa huyu dada na kiatu cha Zuchu sasa hivi, wakati Diamond Platnumz anazungumza hapo. Chume Tyrese unasema Diamond bwana da wewe mwanetu una baya, umemchanganya bi mkubwa, haamini anachokiona. Unajua ukitazama vizuri hii picha hapa bi mkubwa bana ni kama hayupo hata kwenye hiyo press sasa hivi, amesafiri sana. Kihisia yuko mbali. Naona mpaka Diamond Platnumz ni kama kashapiga jicho la pembeni, anaona kabisa da we mama inakuwaje. Sema nimesema pia kuna sisi binadamu kwenye kumtazama mtu tuko hivyo, yani kuna mtu ambaye jicho lake limekaa hivyo. Hujawahi kuona mtu ambaye anakutazama na watu wanasema huyu akikutazama ni kama anakuita hivi, lakini ni kawaida, ndivyo alivyo akimtazama mtu. So bi mkubwa bana, wakati anamtazama bwana Diamond Platnumz hapa, kamera nyingi zilikuwa upande wake na jicho lake likiwa kama limemlegea sana hapa. So watu wanasema mama bwana, imekuwaje kwaje hapa? Kwenye jumbe ambazo mimi nimekupitisha, watu wengi wanasema vaa viatu vya mumewe, vaa viatu vya Zuchu and then confirm. Unaona onaje hapa? Bwana mama bana da. Hatari sana bana, na kujuza mengi kutokea hapo hapo chumbani, though voice yangu iko poa, mambo za bafua bafua na nini zimekuwa nyingi, lakini cha msingi ni wewe kufahamu kile ambacho kinaendelea kumake headline kwenye mitandao yetu ya kijamii, kama hivi tu ambavyo mwanamama bana akapiga zake jicho kali zuri la kuvutia pia kwa Simba la Mazimba Dangote. Nimekujuza pia pale mwanzo kwamba moja kati ya kauli ambayo si tumewahi kuisikia ni kwamba hata wafanyakazi waliofanya kazi na Diamond Platnumz kwa muda mrefu, wengi wanasema Simba ni jamaa ambaye huwa hazoeleki kizembezembe. Yani even if utashinda naye siku nzima, lakini ni jamaa ambaye muda wote ukimuona unamuona Kama bado hujamzoea unataka kushinda naye zaidi kwa maana ya kumzoea. Hili anaweza kutueleza Zuchu pia, yeye vipi kwa upande wake, kashamzoea au bado anamuona mpya mpya hivi? Bi mkubwa ndo hivyo tena, kajisahau, kamera ziko usoni kwake, ila yeye yuko mbali, ukimtazama kazama kwenye dimbwi la upendo. Mimi naitwa Sambo, hapa inaitwa Hot Chamber bandugu. Karibu sana, endelea kuitazama na kuenjoy. See you next time.